Mke wangu, mbona ule?
Nakula mume wangu.
Mbona kula mimi tu?
Nakula. Lakini mume wangu, hii hali itaisha lini? Kila siku ugali dagaa, ugali dagaa. Wewe uchoki?
Mke wangu, sio taka mimi nalizika kuishi maisha haya. Sijalizika bado, ndio maana napambana. Ila wewe mke wangu, kama unazivunja nguvu vile, wewe ndio kuniombea, mume wangu pambana, pambana. Lakini mke wangu ndio kwanza unaniambia. Majirani zako wanapata vipi, unakosa vipi? Hakuna. Fungu langu likifika, halina mtu kuzuia na hakuna pingamizi. Nitapata tu mke wangu, na tutaishi vizuri tu.
Ukiona vipi nirudishe tu nyumbani. Hali yako ikiwa sawa utanifuata.
Ah, nyumbani tena?
Mume wangu, kwetu si maisha mazuri sana, lakini kwenye chakula si haba. Yaani mboga za kubadilisha tu zipo.
Hebu sahau kuhusu nyumbani. Kula hata kidogo basi.
Mimi nimechoka. Siwezi kula hivi kila siku. Kwani unielewi?
Sasa unakataa kula mchana, usiku utakula nini?
Vipi?
Fresh.
Mbona hivi?
Kado. Nina changamoto sana na mke wangu. Tena changamoto.
Sasa changamoto katika ndoa si jambo la kawaida kabisa hivi. Au ndo kwanza unaanza kupitia hizi changamoto, sio? Kipi kigeni hapo?
Sio changamoto hizi unazofikiria wewe Kado. Mimi nina changamoto kwa sababu sasa hivi mke wangu anakidharau mpaka kipato ninachomletea. Yaani amekuwa ni mtu anadharau. Kanishusha heshima kabisa, anaheshimu mpaka chakula anachopika ale. Jana kakataa kula. Kisa amesema eti kachoka kila siku ugali, dagaa, kale mboga za majani.
Dada, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kuna kuelekea dadangu ndoa itanishinda. Hivi kweli dada, mimi wakula ugali mlenda, ugali mlenda, nikibadilisha sana ni dagaa nalo chukuchuku kila siku. Dada, uoni mdogo wako nilivyokonda? Yaani nimekonda, nimepauka, sipati hela ya mafuta, sipati hela chochote. Mwanaume ajali chochote. Dada, mimi nimechoka, mimi siwezi kwa kweli, nimechoka.
Unasemaje wewe? Urudi nyumbani? Hivi unajua umesharudi nyumbani mara ngapi?
Ah, pole sana. Pole sana. Changamoto kwa wanawake katika ndoa ni jambo la kawaida, lakini inapokuwa inafikia stage kama hiyo, oh, ni jambo ambalo linakuelekea kwenye hatari sana. Unajua wanawake zetu hawa mara nyingi hawabilivu sana katika upande wetu, huwa wanaamini katika mtazamo mbaya. Hebu fikiria kwa mfano, sisi tulikuwa tunaenda baharini kule Maguvini, watu wanalala baharini, mtu anachezea wimbi, eh? Ulivyo kule upo katika boti ile, yani huoni nchi kavu, huoni wapi, maanake ni wewe na bahari tu. Hakuna gogo hata kiasi kwamba hiyo boti imezama, kwamba kuna sehemu unaweza ukaenda kidogo kujisave, hakuna. Lakini yote ya yote, urudi nyumbani kwa kile ulichokipata, ulichokishare, ulichopikia, bado mwanamke hathamini hata hicho. Umeona mimi hapa, mimi mwanangu nimepitia matatizo makubwa sana katika ndoa yangu, changamoto kubwa, pengine zako zinaweza hata ndogo, Lakini haya haya ambayo wewe unanieleza ndio ilifanya mimi niachane na mke wangu. Mimi nilijitoa sana kwa mke wangu, lakini ikafikia sasa mimi akana niletea wanaume ndani, ananidharau. Nafuma message za mapenzi katika simu yake, nakutana na wanaume akiwa nao vichochoroni, na mfuma akiwa na wanaume huko vichochoroni. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, mimi nikafikia hatua nikamwandikia talaka, nikawa nimeachana naye. Sasa ndugu yangu Kokwa, mimi nataka nikupe ushauri. Ushauri huu ni mgumu kidogo, wanasema chungu lakini dawa inabidi umeze. Nataka kushauri kwamba achana na mkeo.
Hii ni mara ya tatu Suzi. Mara ya kwanza umekuja, mumeo kwa mapenzi yote kaja akakuchukua. Mara ya pili tena umerudi, umekuja kuchukua. Hii ni mara ya tatu. Hivi unajua ndoa ni mchezo mchezo tu, ni kukaa kidogo tu kurudi nyumbani, kukaa tu kidogo kurudi nyumbani eh? Watu wanapambana kutafuta ndoa, watu wanapambana kuhangaikia ndoa kwa waganga, sijui wapi, kwa mashehe, kwa wachungaji. Wewe unataka kurudi nyumbani uache ndoa yako kirahisi? Hivi umechanganyikiwa kweli wewe? Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni kuvumilia. Sio leo kitu kidogo tu hujala vizuri unarudi nyumbani. Eh? Umejibiwa kidogo tu unarudi nyumbani. Suzi, hebu katulie kwa mumeo bwana. Yaani sitaki kusikia hizo habari zako. Kama kweli tumezaliwa tumbo moja, kama umenyonya ziwa nililonyonya mimi, sitaki kusikia hizo habari. Tena ukome. Sitaki kusikia habari za kwamba narudi nyumbani mara hivi narudi nyumbani. Vumilia, katulie kwa mumeo. Nimemaliza.
Lakini Kado sio kirahisi rahisi.
Kokwa, sio rahisi kweli, lakini ni rahisi ukiamua. Unajua, uking'ang'ania hiki kitu ambacho wewe uko nacho kitakuletea madhara sana. Hebu fikiria kama imefikia hatua leo mkeo anadharau chakula ambacho wewe unakiandaa unaenda kukilishia baharini. Hathamini uwepo wako katika maisha yake. Hakuthamini kama wewe ni mume. Anakudharau, hali chakula, pesa unayoileta kwake haikizi. Manake dhahiri kwamba tena kashaona sehemu nyingine ambayo yeye anaweza kuwa inamkizi. Sasa ufikie cha msingi ni nini? Mwandikie talaka. Manake ukiendelea kumng'ang'ania kuna siku atakuletea bwana hadi ndani. Ama atakuletea mimba isiyokuwa ya kwako. Ushauri wangu, achana naye. Mwandikie talaka zake, aishie zake na uwe na maisha yako. Wewe kinachokupa wasiwasi nini? Kuhusu tendo la ndoa? Mbona ubanda mwingi rafiki yangu? Unaenda unakamata kule chura fresh unaishi nao. Nini kinachokupa wasiwasi?
Kikubwa kinachoumiza sisi mazoea.
Lakini yote ya yote, mbona umemwacha baba na mama yako? Leo haupo nyumbani kwenu, unajitegemea na wazazi wako kwa mbali kabisa na wewe. Mbona umezoea na unaishi mwenyewe? Leo unamzoea huyu mwanamke ambaye unasema nimezoea. Mazoea huzoea, mazoea mapya na kuyasahau mazoea ambayo uliyazoea mwanzo. Kwa hiyo mazoea sio sababu ya kufanya usizoee mazoea mapya. Angalia, mimi nimekupitia hapa ili tuweze beach. Nimekuja mpaka pale nyumbani kwako nikakuta kuna mtu, nikauliza nikaelekezwa kwa mitaa hii. Unajua kwamba leo tuna kazi ya kushona nyavu.
Oh, faza.
Vipi?
Sasa sure.
Marhaba, kwa marhaba.
Ah, mshukuru Mungu sijui wewe.
Na kheri tu.
Safi za huko.
Au salama.
Unapotea potea.
Sipotee vipi?
Eh.
Mazingira yani sasa hivi tunajengeka kweli kweli, tofauti na zamani.
Ah, sasa hivi mji unatanuka, mji unajengeka sana baba. Karibu. Ni familia jambo?
Wote wazima.
Wote wazima?
Mm.
Jisikie hapo nyumbani. Haya. Hebu saidia begi. Karibu sana baba. Jisikie uko nyumbani. Karibu ndani. Suzi mke wangu. Suzi. Mke wangu. Mke wangu.
Niache nilale bwana. Nini?
Hiyo kaa huko basi.
Jamani, una shida gani?
Suzi.
We nini? Si nimekwambia sitaki. Auelewi? Kwani umezaliwa unafanya mapenzi wewe?
Sasa kama hujanipa hela nitalala. Usipuni kwa wewe mke wangu. Utanipa nani?
Babu, niache nalala. Sitaki jamani, nimechoka.
Naumia Suzi. Nipata.
Jamani! Ah!
Sawa bwana.
Niambie, mpaka umeniita hapa sio bure.
Yaani bora umefika. Yaani nina langu limenikaa hapa Pili. Najua wewe unaweza ukanisaidia. Mume wangu ananipa changamoto, ananipa changamoto hatari. Yaani kila siku sio kula ugali mrenda tukibadilisha dagaa, nao chukuchuku. Ugali mrenda tukibadilisha dagaa. Yaani simuelewi, simuelewi. Naomba tu nisaidie rafiki yangu, maana nimechoka.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa rafiki yangu. Umeniita hapa unieleze kuhusu mume wako. Umeniita hapa ili nijue mnavyokula. Umeniita hapa ili nikusaidie. Sikuelewi. Hem, tuende kwenye point. Una shida gani?
Sasa Pili, usichoelewa hapo ni nini? Wewe mwenzangu, maisha yako kama unavyojua, kila siku vijola vipi, kila siku mtandaoni. Haya, usichoelewa hapo ni nini? Nataka na mimi unielekeze mwenzangu, kama umepata kazi, umepata nini, na mimi nikaifanye hiyo kazi. Nimechoka rafiki yangu. Huoni kila siku msuko huo huo tu, kila siku tuombane kwa majirani, nifunge nifunge, hata hela ya kusukia saluni siipati.
Ah, unataka kazi? Kazi ndugu yangu hapo umeikalia. Nina kazi gani mimi? Ningekuwa na kazi nyingine mimi si ungeniona asubuhi natoka hapa naenda ofisini au naenda mgawani au naenda wapi? Sina kazi yoyote mimi. Mchana kutwa unashinda nimelala. Usiku mimi ndo natoka, asubuhi nakuwa mzito. Upo nimejaa, ndo nafanya hivi, napendeza mimi, nabadilisha vijola mimi, simu yangu haishiwi bando mimi, mtoto wa kike kama unavyoniona. Kesho kutwa kuna shughuli ya Mama Amina shoga yangu. Kwa hivyo ulivyo, utaenda kweli wewe?
Niende wapi sasa? Hata hela ya kijola sina.
Makubwa. Haya sasa. Shoga hujachangamka, nikwambie kabisa. Toka, unaambiwa mguu wa kutoka mtume kaubariki. Upo. Sasa ukitoka tu wanakuona. Wewe ukilala upo kila siku eti unamsubiri mume. Mume naomba, mume naomba, mume naomba. Shoga yangu, mume akuchezei upatu. Mume akuchezei kikoba. Unatakiwa uchangamke mtoto wa kike. Mimi mwenzio hapa ninaasa, na kikoba, na kausha damu, na kigeti. Oya kila siku wananifuata nyumbani kwangu, siogopi. Upo. Kwa hiyo unatakiwa uchangamke ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, maana wewe upo mzima, haumwi, haujafanya chochote, nielekeze tu hiyo kazi, nitaifanya. Maana sina jinsi kwa kweli, nataka kupendeza kama wewe. Yaani nataka kudamshi na mimi nionekane mtoto wa mjini.
Basi sawa shoga yangu, mambo mengine yote niachie mimi. Yameshafika kwa Pili tena. Ah? Ogopa matapeli mtoto wa kike.
Sasa Suzi, sina kusalimia. Suzi, ina maana unisikii au ni kiburi?
Kwani wewe unataka nini? Ina maana uone hata ishara kwamba mtu hataki kujibu hiyo salamu yako? Si upite?
Aka? Yaani nipite pite tu, nipite pite bila kusalimia mke wangu kweli? Eh? Kwani mkumbo na nini wewe? Mbona umebadilika kiasi hicho? Alafu angalia sasa. Huoni hata aibu. Babako mkwe kaja juzi tu hapa. Unajionyesha hali kama hiyo kweli?
Hivyo ni babangu babako? Ananihusu nini mimi? Kwa akija babako nikae lo juu juu, babako kaja, si ndio? Hem, nipishe babu, usiniharibie siku.
Yaani si umekumbwa na nini mwanamke?
Wewe unataka nini wewe?
Okay, sawa. Niweke chakula mimi.
Chakula? Kwa hiyo 2500 uliacha asubuhi au? Chakula gani unataka?
Suzi, hizo ni dharau sasa. Yaani ukisikia dharau ndo hizo. Unaona kabisa dhahiri unanionyesha dharau.
Wewe unataka nini? Unataka nini? Hebu kwenda babu, niache na kazi zangu.
Suzi, nitakuja kukupiga.
Subutu. Subutu. Jaribu. Hivyo tu ndio unavyojua nitakuja kukupiga, nitakuja kukupiga. Hicho tu ndio unakiweza wewe. Haya nipige sasa.
Kwani umekumbwa na nini wewe?
Babu, umekuja una safari zako, una kazi zako, una vitu vyako, ingia ndani tusiharibiane mudi. Nipo na mudi zangu hapa. We vipi? Kaa. Nipige, nipige, una nguvu weza kunipiga hapo. Ha.
Yaani umekuwa mtu wa dharau, wa dharau, wa dharau kupita kiasi.
Watu wengine bwana. Kuharibiana siku tu.
Baba, nimekuita hapa kwa lengo moja. Mimi na changamoto na ndoa yangu. Tena na changamoto. Yule mwanamke hataki kabisa kunisikia. Hataki kunielewa. Yaani mpaka nafikia hatua anajibu mpaka jeuri. Hivyo na ndoa wote unaishi kama mimi au mimi tu naishi kama ndoa yangu hivi? Maana yule mwanamke mpaka namfumania na wanaume wengine, lakini bado tu. Kila namweka chini namueleza, lakini bado mwenzangu anielewi. Kila karata naolamba, basi malamba balasa. Baba, mimi nataka unipe siri ya mafanikio yako kati wewe na mama. Hivi nyinyi mnaishi vipi?
Sasa mimi sio baba yule aliyemomonyoka kimaadili. Mimi ni baba mwingine tofauti kabisa. Ni kweli mzee wa 2005, lakini sijamomonyoka kimaadili. Wewe hapa unanishtakia, unanipa au unataka wazo?
Baba, mimi nataka mawazo tu.
Hakuna wazo hilo. Nikalitoa wazo tu hivi hivi. Hii ni ndoa. Siwezi kukupa mimi wazo la kuvunja ndoa eti kwa sababu wewe ni mwanangu nini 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 nikamchukia mtoto wa watu. Wewe hapa ulikuwa unatakiwa unite mkeo awepo hapa na wewe uwepo hapa. Mkeo aizungumze yanayokuhusu wewe. Kwa hiyo uje tu wewe mwenyewe pembeni hapa tukae tutete. Ah, si kwa hivyo. Hapa nataka watu wawili muwepo hapa. Awepo mkeo, uwepo wewe, yeye azungumze na wewe uzungumze, ndipo nitapojua tatizo liko wapi. Lakini haiwezekani uniambie tu kama mke wangu mimi anisikilizi, anatoka nje na ushawahi kumfumania, ushawahi kufanya nini? Hiyo kufumanizi ushawahi kuja kuniambia mimi? Hiyo fumanizi ushawahi kwenda kwao kwenda kushtaki? Maana yake lipo tatizo kwako, unalificha. Na mimi siko tayari kwa hilo. Kukwambia mke huyu acha. Ukiona anatoka ndani mke wako kwenda nje, tatizo liko ndani. Ukiona kwamba sasa ameleta dharau, maana yake heshima yako imeshuka kutokana na vitendo vyako. Na kama vitendo hivyo hakuna, basi mwanamme uvumilivu. Na ndio maana kitaka kama nilivyo mimi na mama yako, uvumilivu. Ananivumilia namvumilia.
Hakuna jingine hapa. Sina ushauri mwingine.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini hapa, tushamaliza, kanipe maji ya kunywa.
Mke wangu, siku hizi umebadilika sana. Hapo mwanzo kuwa hivyo Suzi. Yaani univunjia heshima mpaka najisikia vibaya. Hapo hapo bado unanidharau. Unanikosea heshima kabisa. Suzi, mbona unaanza kuwa hivyo wewe? Yaani umebadilika, umebadilika, umebadilika kupita kiasi. Naona hata huruma mimi mume wako. Natafuta mke wangu ili tuje kula, lakini bado sio kitu, sio lolote. Na itoshi, unajibu jeuri. Kumbuka mimi ni mume wako na umeridhia fika kuolewa na mimi, na mimi nimeridhika fika kuoa wewe. Onyesha hata huruma basi kwangu mimi, nionyeshe nguvu ya kupambana. Unanipa sana mashaka mke wangu, ni maswali mengi najiuliza kichwani mwangu. Kwani mke wangu umepatwa na nini wewe? Mbona mwanzo kuwa hivyo? Eti Suzi, mimi ndo mume wako, wewe ndio chaguo langu, na ndio umechagua mimi wiki yote, lakini leo umefika hatua unanidharau. Karate na lamba ngamba galasa. Huu jeuri umetolea wapi? Suzi wewe nakujua, sio Suzi wa zamani. Suzi sasa umebadilika sana. Tena sana. Umekumbwa na nini wewe? Eti mimi naongea peke yangu hapa, sio? Sawa, haina shida.
Vipi shoga yangu?
Poa, karibu Pili.
Asante. Mumewe yupo?
Ametoka na babake.
Ah, na babake katoka.
Vipi tena?
Haya. Shoga yangu, mimi nikija mguu hapa ukiuona umetua kwako, ujue na jambo.
Una shombovu.
Sawa. Suzi, unakumbuka ile swala uliloniambia siku ile? Ehe.
Nakumbuka.
Kuhusu kutaka kazi.
Ndio.
Basi mwenzio nimekuja hapa. Nimekuja kukuambia shoga yangu. Jana si nikalipata buzi shoga yangu.
Anatoka wapi?
Unauliza la wapi? Sijui limetoka Masaki, sijui limetoka Oysterbay, sijui limetoka wapi. Sikutaka hata kuliuliza shoga yako Pili kama unavyonijua. Kwenye pita pita yangu ndugu yangu gari likasimamishwa.
Gari tena.
Naangalia hivi nakutana na baba. Pili njoo, nikaenda pale nikaingia. Mtoto wa kike. Nafika pale akaniambia twende tukafanyaje? Tukalale. Sija sita ndugu yangu. Nikaenda naye. Mama. Shoo hiyo moja. Yule baba kanipa mpunga, kanipa hela. Yaani kufanya tu kimetoka. Kanipa hela. Sasa ngoja. Mimi siongei mwenzangu. Naongea na ushahidi.
Huyo mganga ulompata usimwache wewe. Haya.
Ela ndio kama hizi, ela ndio kama mama wewe, tulia tukupe vitu.
Rafiki yangu ndo mtu ya udenda au?
Mafunzo ya Nyakanga nimekaa siku 7 ndio yanonifanya nipate hizi. Kwa hiyo shoga yangu, tusipoteze muda. Mimi mwenzio na rafiki yangu kule, yule muuza iPhone, si unamjua yule kaka yule?
Ah, nimempata.
Shoga yangu inakuhusu.
Hapo umebugi ndugu yangu. Naondokaje na baba mkwe kaja?
Sasa wewe sasa hivi si umesema babako mkwe hayupo, mumeo hayupo?
Ndio Pili hayupo. Mimi natokaje sasa?
Suzi, ndio pa kuchangamkia fursa shoga yangu. Sasa hivi unataka, yani nitakapotoka hapa, mguu wako mguu wangu naenda kukabidhi kule kwa yule kaka. Faida utakayopata utakuja kunishukuru baadaye. Maisha ni kuchangamka ndugu yangu, usipooze. Suzi wewe sijakuzoea hivyo. Suzi wewe sio msungo. Mchangamka, changamsha damu. Hata ukichangamka na Mungu anakuona. Basi nifate. Fata nyuki ule asali. Nimemaliza, sitaki maongezi mengine. Kama unavyonijua striker.
Pumbavu. Mimi nakuua kweli wewe. Wewe kuna akili. Wewe unafanya kuna usikie. Eh? Wewe kuna usikie. Bibi kupanga kupanga. Wewe ndio kuua. Eh? Wewe rudi. Shika baba.
Unafanya nini ndani?
Huyu mwanamke ana heshima. Ananidharau.
Anakudharau hivyo? Una akili timamu wewe? Kwa hiyo ina maana wewe umeniita mimi nije hapa nije nikushuhudie ukimpiga mke wako, si ndio?
Ah ah.
Kwa hiyo mwanamke dawa yake ni kupiga. Huyo ni binadamu kama ulivyo wewe na ana akili kama wewe. Unaweza ukamwambia kitu akakuelewa, sio kupiga.
Lakini baba, huyu mwanamke hataki kunielewa hata kidogo.
Kuelewa kitu gani? Wewe kama una hamu ya kupiga mikono inakuasha, nenda zako Tasuba kule. Kuna migoma mikubwa mikubwa, kuna ndogo, kuna nini ya Kinyamwezi, ya Kizaramo, ya Kipogoro, ya kinani. Basi utapiga mpaka mikono inakuuma, mpaka imekuasha, hamu imekwisha, unaweza kunyumbani. Lakini sio kumpiga binadamu mwenzio. Pumbavu mkubwa. Nikusikie tena mara ya pili.
Lakini baba, huyu mwanamke hataki kunielewa hata kidogo. Huyu mwanamke naongea naye hanielewi. Kuja nikuue. Wewe utakuja nikuue mwanamke.
Suzi, ni mara ngapi unanizungusha zungusha tu? Mara kesho, mara kesho kutwa. Nikueleweje? Alafu kingine, kwa nini umeleta mazingira kama haya? Hivi jinsi unavyoniona nilivyo hivi, naendana na mazingira?
Lakini baby, si nikwambia tatizo ni mume wangu.
Ah, mume wako kitu gani Suzi? Alafu nishakwambiaga, ukiwa na mimi sitaki uzungumzie habari za mume wako. Hivi mume wako ni mume wako kitu gani mbele yangu? Hmm? Alafu nishakwambiaga ukiwa na mimi sitaki umtaje mume wako. Hivi yule ana kitu gani yule? Eh? Katika mwanamume yule. Mtu ana hela, maisha yake magumu. Hivi kweli anaweza kukaa mtoto kama yeye? Hmm? Hebu fikiria, tangu uwe na mimi, angalia ulivyobadilika sasa hivi. Unapendeza mtoto. Hmm? Kwa ajili ya mimi. Mimi ndo mwanamume sahihi kwako. Hebu angalia ulivyobadilika. Si kwa ajili yangu mimi. Yule ana nini yule? Mbugila mbugila tu yule.
Sawa baby, nimekuelewa. Ila ni swala tu la muda, najua litaisha. Usijali.
Mimi ndio Juma matelefoni. Ha? Niko tayari kubadilisha maisha yako. Umenielewa Suzi? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Suzi. Mwanamke mbaya kabisa wewe. Hivi wewe mimi kila siku nafanya kazi ya kukutetea wewe? Ndio unafanya ujinga kama huu? Hapo unafanya nini? Unamwacha mume wako ndani, Unakuja kukaa unazurura zura, unakuja kukaa machochoroni na mwanamume. Una akili timamu wewe?
Suzi. Ni nani wewe?
Unataka kunijua mimi? Huyu ni nani? Pumbavu kabisa na mwenyewe vile vile, mjinga tu. Atakwambia huyo mimi ni nani?
Ni babangu mkwe.
Babako mkwe?
Ndio. Ngoja niende. Bye.
Naomba unisikize vizuri sana. Siku ya leo mimi kwangu imekwisha vurugika.
Kivipi?
Naomba uwe na uvumilivu. Nilipotoka hali ni mbaya. Sio tarajio langu mimi nikute mazingira ambayo hayo niliyoyakuta mimi kule. Yameniharibia mpaka siku ya leo. Naomba uwe mvumilivu na vile vile naomba radhi sana. Sikutegemea hata kidogo kama mkwe wangu ninaweza nikamkuta katika mazingira yale. Ameniharibia siku kabisa. Dhamira ya ujio wangu hapa sivyo nilivyofanya kwako. Ulinieleza matatizo ya kwako na mke wako, lakini mimi nikiwa kama mzazi nilikuwa na wajibu wa kuwa na msimamo ule. Msimamo wangu mimi ulikuwa ni wa kisheria. Msimamo wangu mimi ulikuwa wa kimaadili. Siwezi kuwa na msimamo wa kiovyo ovyo tu basi umenishtakia basi mkurupu mtoto wangu. Hapana. Unatakiwa uwe na moyo. Wewe mtoto wa kiume. Mke wako nimemkuta sehemu ambayo sikutarajia. Kuona kwamba mkwe huyu ambaye mimi ndio ninamtetea leo namkuta katika mazingira haya. Nimesikitika sana. Nimemkuta uchochoroni akiwa na mwanamume, tena wamekumbatiana. Hakuwa na jibu zuri la kunipa. Na maswali yangu nilimuuliza hakuwa na jibu. Hivi ninavyozungumza nimewaacha huko huko. Sijui bado wako pamoja, sijui kama wamekwisha ondoka pale, sijui. Na ndio maana siku zote unapokaa sehemu ukiwa unaangalia kitu, basi kiangalie kwa maana, sio ili mradi tu wewe unaangalia. Basi wewe unakaa unaangalia angalia tu. Hata ukiona meli ile ile pale, ukiwa unaiangalia meli, basi iangalie kwa maana imetengenezwaje, inatembeaje, kwa nini ikatengenezwa, inachukua watu wangapi, nzito, yani upate, yani wewe una maana unakiangalia kitu kwa maana, sio ili mradi tu wewe unaangalia angalia. Na bahari ukiangalia uwe na sababu ya kuiangalia. Yale maji yale ni meupe yale, ila utayaona rangi ya bluu. Ile rangi ya bluu ni mawingu.
Unakuwa na maana gani baba?
Kwa nini bahari haikai na uchafu? Maji unakuta yako meupe, lakini yale maji yale yalikuwa na matakataka chungu mzima. Takataka yanatolewa yale, tupa ufukweni, hayana kazi kule. Na wewe geuka kwa bahari, safisha, ule ni uchafu. Na mimi wewe ni mtoto wangu mmoja tu, ndio mtoto wangu pekee, lazima nikukinge. Kama nimepata ushahidi, yule ana uwezo akachukua la kuchukua akakuletea mwanangu.
Dunia ina maradhi chungu mzima. Kuna magono, kuna kaswende, kuna ukimwi, si kuna nini, kuna maradhi mengine mpaka majina ya tena hawana, wanatafuta majina ya ovyo ovyo tu ili bradi. Mimi simuhitaji hapa. Na ukiendelea kukaa naye, mimi hapa kwako sitokuja tena. Na sitokuja kwa sababu tu mimi nikitia mguu hapa nitamtazama vipi mkwe wangu? Kwa sababu alichokifanya mimi nimekiona. Yeye naye atanitazama vipi mimi? Kwa sababu alichokifanya nimemuona. Tutakuwa tunaonea aibu tu hapo. Nitakuwa na raha gani mimi ya kukaa katika nyumba hii? Sitokuja daima milele. Yangu ni hayo. Angalizo, usije ukamfanya kitu chochote kile kibaya. Huo ndio msimamo wangu.
Wanasema chungu lakini dawa inabidi umeze. Nataka kushauri kwamba achana na mkeo.
Basi kusikia wewe. Vingapi nakwambia wewe kunielewa? Eh? Afu nisamehe, nisamehe, akusamehe nani? Akusamehe nani? Nimekuchoka. Kusema kweli mimi nimekuchoka. Wewe ni malaya. Malaya. Nakusamehe. Ondoka nyumbani. Ondoka kwa nitakuua, nitakuua, nitakuua. Ondoka. Ondoka. Wewe ndakuja kuua. Ndakuja kuua. Sawa.
Mango! Mango, hapana!
Kitu gani kingine?
Mango! Mango, nisamehe Mango.
Viatu vyako hivi hapa. Sikia nikwambie. Wewe mwanamke, kwanza kunielewa wewe? Eh?
Mungu nisamehe.
Ana sijua mtaa mzima kwa ni malaya. Unajua kama mke wa mtu?
Hapana Mungu.
Sasa nimechoka. Kama nimeweza kuacha zile za mamangu, wewe ni nani?
Naomba nisamehe.
Eh?
Naomba nisamehe Mungu.
Haina haja kukusamehe. Ondoka nyumbani. Wewe mwanamke, wewe, wewe, wewe.
Mungu! Mungu nisamehe Mungu.
Nitakuja nipate kesi.
Mungu nisamehe. Mungu! Mungu! Mungu nisamehe.